Nilipata bahati ya kulelewa kwenye maadili mazuri ndani ya familia yangu na nje ya familia nyingine. Kwa hiyo saa zingine unaweza kuzaliwa na babako na mama yako, lakini wataka kukufunza vizuri sio wale kuliko watengeneza nje.
Sio
Kwa hiyo nililelewa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia nilikubali malezi, kwa sababu mimi nikikuuliza swali leo, mapenzi ni mimi nakujibu, mapenzi ni matakwa na maamuzi ya nafsi ya mtu. Mimi kumradhi, mimi nikiamua kujisaidia hapa juu ya benchi, hata mnizuie vipi, nitasubiri muda ambao umeondoka, nitasubiri muda ambao umeondoka ili mapenzi yangu yatimie, na nitajipa, nitakuja kutimiza.
Ndio mapenzi yako. Hayo mapenzi yako hatuyataki. Kujisaidia juu ya pesa.
jengo lako.
Kwa hiyo nadhani mimi nilikubali. Lakini pia kitu kingine ni discipline, lakini kitu kingine kikubwa zaidi nasema kila siku permanent relationship, communication, interaction. Mahusiano ya kudumu na watu au wadau wanaweza kusababisha kwa namna moja au nyingine kutimiza kukufikisha kwenye lengo la ndoto yako uliyoangalia. Kwa hiyo ukiweza kuishi kwenye misingi ya mahusiano ya watu, kuwa na utajiri wa watu, permanent relationship, communication, interaction. Wazungu wanasema the way you look,
Public combination ya Fulani hapo.
permanent relationship communication interaction.
Inaitwa permanent interacting and combination.
Kwa sababu kuinteract hapa nimezungumza vitu vingi, lakini nazungumzia mahusiano ya kudumu ya watu, kwa sababu kuna watu wana vitu vingi sana na wana talanta, lakini hawana msingi wake.
Yeah. Kuna watu pia wana message zao hawawezi kuimba wala kuziportray
Hawezi kuzima.
Barnaba, Barnaba,
katika
Ukiwa na watu ni rahisi kufikia watu, lakini kufikishiwa watu au mlengo wako nioje?
Barnaba, sasa utulie tukuhoji. Mtu anaongea
Hapo alikuwa anahojiwa.
alikuwa anasema public communication and publication is
Wewe ndio uelewi.
Barnaba, wewe katika historia ya muziki wa Bongo Flava, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambayo ulimuhamisha sana Diamond Platnumz kwenye kumsaidia. Maana unajua Diamond ametoka kwenye mikono yako.
Ndio.
Unajisikiaje kuona mafanikio yake Diamond Platnumz?
Kwanza mimi
Na inaposema hiyo mikono yako ni ipi?
na Diamond kama ulisikia story yetu sisi. Tulikia from beginning huko.
Yeah.
Yaani street tulikuwa pamoja.
Okay.
Mimi niliwahi kutoka.
Yeah.
Lakini pia mama Diamond na Diamond kwa sababu Diamond amekuwa Tagati, lakini Kigogo Diamond ameshinda Kigogo, akaenda na baba kwa pale Diamond alikuwa anafanya shughuli zake pale, akakuja hapo kwa Bob Junior Magomeni hapa
Yes.
Ndiyo.
pale kwa karibu sana. Kwa hiyo tulikuwa na mimi kwa mimi sio Rutinga, ni sio Kigogo. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu sisi wewe. Na Diamond anaanza kuja THT.
Amepita THT.
Hey, Diamond tunasemaje akasema?
Amekuja THT. Alifanya interview lakini bahati mbaya.
Alikuwa hamna kitu ndani.
Sio kuna kitu. Mimi ninaamini.
Hamna kitu.
Wanaitwa
Sisi naamini sio kwa sababu kwa nini nirekebishe?
simple
Kwa hiyo unamtetea wewe sasa hivi kwenye redio yake.
Asila kweli hakuwa na kitu, lakini sio hakuwa na kitu kama
wanaziita gold reject.
kwa lugha nyingine
Yaani kwenye gold mule kwanza ukachuja gold ukaipata, lakini kuna zile rejects ambazo hamziwezi kupata.
yes. Kwa lugha nyingine naweza kutumia, kwa lugha nyingine rahisi, haikuwa lifetime yake.
Lakini kama ni dhahabu.
Yeah, hiyo ndio.
Kwa mimi Kristo ambaye naamini maybe ilikuwa ni daraja sahihi, it's a bridge Diamond avuke pale akafanikiwa aliyofanikiwa sasa.
Yes.
Maybe angeganda pale isingekuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu alimpitisha pale kama sehemu hiyo, Bwana Yesu tutapata.
Akapata hasira.
Lakini leo kusikiza, kwa mimi na Diamond tunajua kuweka.
Ndiyo.
Ukumbuke mimi namfahamu Diamond tangu sisi anapiga akiwa piga picha na kupiga picha za hapo hapo unachukua kwa.
Bwana.
Amehasa sana.
Umesikia hayo?
Huyu jamaa Diamond huyu. Kwa mimi nimeanza kuimba muziki kutoboa.
Unakula mshahara
Yeye mimi
Tulia.
na sio mara moja kati tunaenda mara moja na nani rafiki yangu ambaye kikweli tunasoma pamoja. Ndio gari yake kwanza nanunua kama msikia story mimi ndio niligonga.
Alimwazima kaenda kuigonga makusudi.
Na gari yangu mimi ya kwanza mimi nilinunua, mtu wa kwanza kwa bana simu ndio gari niliona 4x4.
Kuna mlango wa kulia namba
Juu milango wazi, nikitembea kilomita 3 lazima tunatia maji, tunaacha tena hivyo.
Mchuzi juu.
Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi pamoja, ni tuishi ni ndoto za matamanio kuwa hapa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuwahi kuhanya, ila mimi nachoamini Diamond ni mtu alikuwa na uthubutu na alikuwa anaziishi ndoto zake.
Very true.
Unajua kuna vijana wengi wako sasa hivi wanatamani kuishi ndoto za shilingi 1000, lakini hatua zake za kwanza kuishi ndoto za 1000 leo ni shilingi 250.
Yes.
Kuna mtu anaanza kuishi maisha ya 1000 wakati maisha yake binafsi ni shilingi 100. Kwa hiyo ili ukimbizana na ndoto yako lazima uanze kuishi leo.
Yes.
Kama unataka shilingi 1000 lazima uanze kuishi kwenye bajeti za 1000. Kwa Diamond alianza kuziishi ndoto zake huku akiziota. Kwa hiyo mimi namshuhudia mimi Diamond anaenda kurekodi, naenda kumwambia mtu wa kwanza kusikilizwa ni mimi.
Sawa.
Bwana.
Akaleta kwangu chorus ilikuwa mimi nifanye na nene nenda kamwambie jinsi ninavyompenda na kama mapenzi bado, yalikuwa na neno jingine pale, mimi ndo kanapiga na kama mapenzi akaniletea hivi. Ndio
Akanyomfola.
ni mtu ambaye namuona, nimemshuhudia mimi nilianza, lakini mimi ni mmoja artist wa very proud na mtu wake.
Turudi kwenye Cheketua, Cheketua. Maswali yangu bwana, kwanza, kwa nini mshenga yule?
Kwanza mshenga yuko wapi?
Mshenga sasa bahati mbaya alikuwa na ndege ya usiku. Mshenga alikuwa ndo kijana sio Mshenga mtoto amepata mtoto hivi karibuni.
Oh, yeah.
Kwa hiyo majukumu ya kazi na sababu aliamua kuniheshimu na aliamua bwana, ndugu yangu Barnaba lazima kwa leo, kwa sababu ni exclusive, basi tulifanya jana, leo imebidi achukue flight ya kwenda kwa kidogo.
Familia ni moja. Wow.
Lakini Mshenga salamu zake anasema yeye yuko na
Kwa nini ulimchagua Mshenga?
Maana ndo swali.
Mshenga yule kwamba si Mshenga Baba Levo. Tabia zinaonekana wazi. Baba Levo sasa tunaona kifungo chake hakitafika. Leo unaona Baba Levo na mchango wake kwa Mshenga.
Ilikuwa utata.
Hapo mimi na mchaguaji watu wa Kigoma na wachaguaji. Haiwezi kufika. Kwa hiyo nilimchagua Mshenga kwa nini Alikiba? Kazi yangu ilikuwa inamhitaji mtu. Na kwenye kufit kwenye kile kitu nilikuwa namuona Ali. Lakini pia ni mpango huu unapanga wimbo. Sio project leo ina mwaka na miezi mitatu.
Oh.
So tangu tumerekodi tunaanza kufanya hizo vitu. Yaani sio tukio la leo wala bahati mbaya. Kwa hiyo tulishapanga na hali muda mrefu, mambo yakatokea, ratiba tukazidisha. Mwaka huu kwa tuchaka mwezi wa pili, katikati msiba ukatokea, mambo hivi na corona zikaja hapo. Tulitafuta right time, kwa nadhani ulikuwa ni muda wake. Kwa nini Alikiba? Kwa sababu project ilikuwa inamlazimu Alikiba, kwa sababu tulishapanga na Alikiba tangu from the beginning.
Na kuna watafiti wanaotafiti mambo juu juu juu, wanasema kwamba ile ni idea yake Mshenga, mpaka jina ukaamua umpe katika moja ya vionjo vya kazi zake za zamani.
Tofauti hali yake hapana.
Au sasa leo tunasema
Kwa sisi wanamuziki, sio kwa hiyo wanavyokuwa, lakini kwa sisi wanamuziki Baba Levo anajua amapiano nyimbo ya kizungu iko Ulaya huko. Kila kumpa msanii wake yule ambaye anataka kumshirikisha na Zuchu, yule msanii wake ambaye OT yule.
Yes. OT.
Amtanisha kwa jina tu.
Sasa naona
Azusha mwezi.
Wacha.
Zuchu mwezi.
Kwenye swala la mshenga
kwa hiyo
Kuna vitu vya kubishana.
jina kujirudia na kupenda limeimbwa mara nyingi sana. I love you mara nyingi sana. I need you kina Makantono hapo watu washaimba. Kwa hiyo koza maneno kwenye uimbaji ni sio, lakini kwa asilimia kubwa Ali ameparticipate sana kwenye tu sana.
ni kawaida, sio issue. Na ni mtunzi mzuri
Hata mimi kwenye kuandika nilikuwa naandika, tuko studio naandika, lakini namsikiza bwana unaonaje sana. Na yeye anaandika bwana unaonaje. Kwa namna moja nyingine hii nyimbo au hii project tumefanya kwa pamoja. So yes, ndio.
pamoja.